E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo TFF siku ya leo wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kuwazuia wachezaji wa kigeni wa Simba, Yanga na Singida Fountain Gate na wachezaji wawili wa klabu ya soka ya Azam kuto kucheza michuano mikubwa ya ngao ya jamii, ambapo TFF siku ya leo wameweza kuthibitisha taarifa hii ikiwa ni masaa machache kabla ya mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha Yanga Sports Club na Azam Football Club katika uwanja wa Mkwakwani uliopo Tanga. Kwa hiyo tunaona wachezaji wa kigeni wa Yanga wote hawataruhusiwa kucheza mchezo huu sambamba na wachezaji wawili wa kigeni wa Azam Football Club, na wachezaji wengine ni wachezaji wa Singida Fountain Gate 12 hawataruhusiwa kucheza na wachezaji wale 12 wa klabu ya soka ya Simba, ambapo TFF wameweza kutoa taarifa inayosema hivi: Taarifa. Mpaka sasa klabu ya Azam Football Club pekee ndiyo imewasilisha vibali vya wachezaji 10 wa kigeni ambao wanastahili kucheza kwenye michezo ya ngao ya jamii 2023 Tanga. Wachezaji hao ni kama ifuatavyo. Azam imewasilisha vibali vya wachezaji wafuatao: golikipa Ali Ahmada, Daniel Amoah, Kipre Junior, Prince Dube, Maliki Ndoye, Idrisu Abdullahi, James Akaminko, Idrisu Ilunga Mbombo, Alassane Diao na Cheikh Sidibe. Barua ikaendelea kusema hivi: klabu za Singida Fountain Gate, Simba Sports Club na Young Africa bado hazijawasilisha vibali vya wachezaji wake wa kigeni. Hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza mashindano ya ngao ya jamii kama hatakuwa amekamilisha taratibu za kisheria. Hiyo ndiyo barua ambayo imeweza kutolewa na TFF kupitia ofisa wa habari mawasiliano Clifford Mario Ndimbo, akithibitisha kwamba wachezaji wa kigeni wa Simba, wachezaji wa kigeni wa Yanga, Singida Fountain Gate hawataruhusiwa kucheza michuano hii mpaka pale vibali vyao vitakapowasilishwa TFF. Sasa kwa upande wa wachezaji wa Yanga Sports Club ambao mpaka sasa hawajawasilisha vibali vyao ni wachezaji 12 kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni Djigui Diarra, hapa tukienda kumwongelea golikipa kutokea Mali, Yao Otoula, Joyce Lomalisa Mutambala, Gift Fred. Mchezaji mwingine ni Khalidi Aucho, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, Mailatse Makudubela Skudu, Jizazi Moloko, Kennedy Musonda na Hafizi Konikoni. Hao ni wachezaji wa Yanga ambao hawatoruhusiwa kucheza mchezo wa leo dhidi ya Azam kama hawatowasilisha vibali vyao. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao watakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji Apache Malone Fondo, mchezaji mwingine ni Henock Inonga Baka Varane, Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza, Willy Essomba Onana, mchezaji mwingine Luis Miquissone, Kramo Aubin, Moses Phiri, Jean Othos Baleke pamoja na Peter Banda. Wachezaji hawa 12 wa klabu ya soka ya Simba hawatoruhusiwa kucheza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Singida Fountain Gate mpaka pale watakapowasilisha vibali vyao. Na alikadhalika kwa Singida Fountain Gate wachezaji kama Meddie Kagere, mchezaji kama Joash Achieng Onyango, Pascal Wawa, Kameskano sambamba na wachezaji wengine wa kigeni wa Singida Fountain Gate hawatoruhusiwa kucheza mchezo huu mpaka pale watakapowasilisha vibali vyao kuruhusiwa kucheza michuano hii mikubwa ya ngao ya jamii. Shuka eneo la comment kadondoshe maoni yako kwa hiki ambacho kimeweza kutangazwa na TFF siku ya leo. Je, ni klabu gani ambayo itaathirika wasipopeleka vibali vya wachezaji wa kigeni? Shuka eneo la comment kadondoshe maoni. Asante, bye bye.